Hello, habari, naitwa Lilian, naangalia Mkoi TV. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification mbalimbali. Bye.
Mkoi TV.
Habari ndugu wa Tanzania. Nina habari ambayo nataka niitoe kwa ajili ya faida ya vizazi vilivyopo na vinavyokuja au jamii yetu kwa ujumla, kwa sababu kuna mambo huwa yanatokea, ni vizuri watu tukayajua ili tujifunze na yasije yakatokea tena, kwa sababu yanaleta madhara makubwa wakati mwingine katika jamii na kuleta uharibifu mkubwa sana kiasi kwamba madhara yake yanakuwa ni makubwa hata kwa vizazi vinavyoendelea. Kwa hiyo cha msingi cha kuweza kusema kwanza ni shukrani kwa Mkoi TV ambayo ni TV inayoelimisha jamii, na habari kama hizi mara nyingi huwa zinakuwa kule, na mimi ya kwangu nimeitoa, nimeshawishika kuitoa kwa sababu baada ya kupita pita kule nikaona kumbe kuna watu wanatoa vitu kama hivi, tunajifunza na nini. Kwa hiyo nikawa nimejifunza kwa habari ya wengine kupitia Mkoi TV. Kwa hiyo nikasema kumbe na mimi ya kwangu watu wanaweza kujifunza kupitia katika eneo hili hili la Mkoi TV. Kwa hiyo nashukuru kwa waanzilishi wa hii Mkoi TV, kwa kweli inasaidia sana kuelimisha watu. Ni vizuri watu wakawa wanatembelea kule, watapata vitu vingi sana na kujifunza mambo mengi. Lakini pia niseme tu kwamba shukrani kubwa zaidi zimwendee mkurugenzi wa kituo hiki cha online TV Mkoi TV kwa kupata maono haya, ambapo ameweza kufungua chaneli hii kwa ajili ya kuweza kusaidia watu. Kwa hiyo shukrani kubwa sana zimwendee, kwa sababu ni vituo vingi ambavyo vipo sasa hivi online TV, unakuta wanaonesha vitu tofauti tofauti, sio mbaya of course, lakini wakati mwingine unaangalia ujifunze nini au ufanye kitu gani, kwa sababu nyingine unakuta zinakuwa zinaonyesha mambo mengine ya miziki miziki mbalimbali za wasanii, siasa siasa hizi kina Diamond kina nani, mambo mchanganyiko mchanganyiko, sio mbaya, lakini ukitaka kujifunza habari za maisha zaidi, ukienda Mkoi TV kule utayakuta. Mimi mwenyewe naisifia hii kwa sababu ndio TV ambayo nimepata mambo mengi sana kupitia TV hii. Kwa hiyo shukrani sana zimwendee mkurugenzi Bwana Livingstone Mkoi kwa kuanzisha kituo hiki. Stori yangu napenda kuisimulia, lakini kuna wakati nitakuwa sitaji baadhi ya majina ya sehemu kwa sababu ya stori yenyewe ni stori ya kifamilia, na kabla ya kutoa stori hii tulijadili na familia tukaona kwamba si vibaya tukaitoa kwa ajili ya kuelimisha watu wengine. Kwa hiyo katika familia kuna baadhi ya watu wengine wameshakuwa na maisha yao, kazi zao na umaarufu kidogo, kwa hiyo wasingependa kufahamika zaidi. Ndio maana tukasema kuna baadhi ya majina tusiyatoe, lakini kuna baadhi ya mengine tuyatoe. Tunaangalia na hali yenyewe inavyoweza kuwa, yani kwa kifupi hivyo. Sisi katika familia yetu tulizaliwa watatu. Mimi ni mwanaume na wa kiume tulikuwa wawili mapacha. Mimi ni Kulwa na kuna doto wangu. Lakini kabla yetu alizaliwa mtoto wa kike ambao ni dada yetu. Wazazi wetu ni watu wa mikoa tofauti. Baba yetu ni mtu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mchaga, Mama yetu ni Mnyamwezi, mtu wa Tabora, maeneo ya Sikonge kule. Kwa hiyo katika harakati za maisha wao walikutana Dar es Salaam hapa, wakawa wamependana wenyewe, wakaungana, maisha yakaendelea, ndio tukawa tumezaliwa sisi, ikajengeka familia ya aina hiyo. Upande wa baba shughuli yake ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara anajihusisha na masuala ya hardware, maduka ya vifaa vya ujenzi haya. Maeneo ya Kinondoni kwa Manyanya kule kuna maduka fulani makubwa makubwa. Ni ya mzee yote yale, na zile fremu ambazo ndo maduka yenyewe pia ni mali yake, kwa sababu wao walikuja town huku mjini kitambo, wao wamenunua maeneo na nini, ikatokea fursa kama hiyo akafanya uwekezaji huo. Lakini pia mzee ni mfugaji, kabla hata ya hardware hayo ni mfugaji, anafuga ng'ombe, mbuzi hao na nini, lakini anafugia maeneo ya Tabora kule ambako ni ukweni kwake, ambao kwetu sisi baba ni kwa babu mzaa mama, ambao ni maeneo ya Sikonge kule. Kwa mzee amechukua kule maeneo, ana lunch za mifugo, ng'ombe, mbuzi na nini, na huwa inamsaidia sana katika biashara zake za hapa mjini. Wakati mwingine unakuta anauza mifugo kule, pesa anayopata ile anakuja na boost biashara huku, au anaongeza nyingine miradi mipya. Lakini all in all ni kwamba amewekeza sana kwenye hardware. Mama yeye ni mwalimu, katika shule moja maeneo ya hapa hapa Kinondoni. Alianzia level za kawaida za walimu, baadaye kuna ile wanapandishwa madaraja, kwa akapandishwa daraja akafikia mpaka level ya kuwa mwalimu mkuu katika hiyo shule. Kwa hiyo maisha akaenda na nini hivyo. Wakati mwingine sisi tukawa tuna katika zile likizo zao, unakuta mama amepata likizo kwenda kule, sometime anatupeleka tunaonaona wazee kule na nini, au wakati mwingine baba naye tunakuwa kama familia, labda kuna mambo anakwenda kufanya kule ya kimaendeleo, anatuchukua katika gari, kwa sababu ana usafiri binafsi. Alikuwa anamiliki gari aina ya Land Cruiser Mkonga zile hard top. Nadhani watu wengi wanazifahamu Mkonga hard top zile, akawa nayo na miliki ile. Basi tunakwenda kwa kutumia usafiri huo mpaka kule, tunakaa siku kadhaa, then tunarudi. Kwa hiyo ikawa ni mazoea, tunapajua kule na huku pia ndugu zetu wakati mwingine wanakuja hivi na hivi. Sasa kuna wakati mmoja nadhani ndio story yenyewe inaanzia hapa. Story yenyewe inaanzia hapa kwamba kuna wakati mzee wetu alijisikia kwenda kufanya mazingira kule, kwa maana ya kubuni mradi mpya, ambapo yeye alikuwa anasema kwamba anataka kuongeza lunch ile na nini, angalie na namna ya kufanya biashara nyingine za mifugo, masuala ya mifugo hayo. Kwa hiyo kwenye kushauriana kifamilia ikabidi tuondoke kama familia, tukaondoka kama familia tukaenda mpaka kule. Fika huko Tabora Sikonge, tumekaa kaa nadhani wiki ya kwanza, wakati tunaianza wiki ya pili akawa kuna minada kule ya mifugo, kwa hiyo akawa amepeleka ng'ombe kadhaa mnadani, ng'ombe kama watano sita hivi wakubwa wale, unajua mang'ombe ya Kisukuma yale na mapembe makubwa, mang'ombe yana nundu makubwa makubwa hivi. Kwa hiyo akawa amekwenda ameyauza yale mnadani, pata hela, mang'ombe yananunuliwa kwa pesa nyingi, milioni 5-6 hivi nadhani, kitu kama hicho cash. Akawa amepata hiyo hela. Kwa hiyo hiyo wiki ya pili sasa, wakati ndo inaelekea kuisha, basi akasema okay, hapa kilichobaki hapa basi turudi, tuanze kurudi, kwa sababu alikuwa ameshapata hela na kuna baadhi ya eneo alinunua kule kama kuongeza ranchi yake ya mifugo. Ameinunua ile, akawa ameweka watu wamefanya fanya usafi kwa kiasi kingine cha pesa.
Nadhani milioni 5 ina approach kama tano na kitu hivi, akawa nayo kama keshi. Kwa hiyo akasema bwana, kama familia inabidi tu muda tunakaa huku unatosha, tuangalie namna ya kurudi nyumbani kwa maana ya Dar es Salaam sasa. Basi hakuna anayepinga, baba si ndio kiongozi, na kule tunaenda kama kutembea tu. Kwa hiyo muda kule ukawa umekwisha, tumeangalia namna ya kuondoka kule, lakini safari ni ndefu kwa sababu unajua Tabora na Dar es Salaam safari ni ndefu. Afu ana drive yeye kama mzee mwenyewe na nini, afu mzee mwenyewe alikuwa mzee mkali mkali wa koloni wale, sisi pamoja na ujanja wetu wote wa mjini, lakini alikuwa haturuhusu tuendeshe gari. Kwa hiyo alikuwa ana drive yeye mwenyewe na nini. Lakini ikawa sio mbaya, huwezi kumforce mzee, kila mtu ana muono wake. Basi safari ikawa imepangwa kwamba kuna mbuzi wawili watatu wakawa wamechinjwa pale, nyama zikakaushwa zile, zilikuwa nyingi sana kwa sababu hata mambuzi ya kule ni makubwa makubwa hivi. Kwa hiyo nyama zikakaushwa, zikachomwa vizuri, zikakaushwa vizuri. Kwamba nyingine tutakuwa tunakula kula njiani, alafu zile zilizokauka zaidi basi tutasafirisha mpaka huku ili zisiharibike njiani, yani lengo kubwa ndio hilo. Kwa hiyo wakawa wamezigawa zile baadhi wakaziweka, tukawa tumeingia nazo katika gari kwamba tuwe tunakula wakati gari inatembea. Nyingine zile nyingi zikawa zimefungwa kwenye keria juu, kwa sababu ile gari ina keria hivi na mizigo mingine midogo midogo, zawadi zawadi na nini tumepewa na wazee wa kule, ikawa zimefungwa kwenye keria, mikaa mikaa ile nini, of course ni mzigo kwa mkubwa. Basi ikafika wakati tukaanza safari mdogo mdogo. Sasa kule kuna njia ambayo watu wamezoea ambayo inapita, kuna eneo moja wanaita Igunga, ambayo sasa hiyo ni barabara ya lami. Hiyo mzee aliona ni ya mzunguko sana. Kwa hiyo kuna njia nyingine alikuwa anaijua kwa sababu wao walianza kwenda kule kitambo kidogo. Yenyewe ni ya shortcut, ni barabara ya vumbi, rough road hizi. Alikuwa anaifahamu, ambayo ukipita pita kutoka Sikonge unaweza ukatokea Manyoni, maeneo ya Singida Singida huku. Kwa hiyo ni shortcut. Kutoka Manyoni unaingia Dodoma pale unanyosha. Kwa hiyo akawa ameplani tupite kule hivyo yani. Basi tukaanza safari mdogo mdogo kule, tumetoka kule, tumefika mpaka maeneo ya Tabora mjini pale. Of course ilikuwa jioni jioni hivi. Fika Tabora pale, mzee akawa amepaki gari sehemu maeneo ya mjini pale, sio mwenyeji sana, lakini kuna sehemu moja imechangamka barabara pale, piga piga mziki na nini. Mzee ikabidi atuambie, bwana sikilizeni, mimi bwana tuko hapa, lakini baada ya kutoka hapa nadhani kituo kinachofuata ni Dar es Salaam. So tunafanya fanyaje? Aha, kwa hiyo mwenye kula ale, mwenye kunywa anywe, mwenye kushangaa magari ashangae, mwenye kushangaa watu sio na nini, huu ndo muda wenu wa kushangaa. Nadhani kwa jioni hii by saa mbili mbili kasoro kitu kama hicho, tuking'oa hapa, breki ya kwanza ni Dar es Salaam. Kwa hiyo tukawa tumepewa kiasi cha muda cha kubuzibuzi mjini pale na nini, akatupa na pocket money 50,000 50,000 watu watatu, mimi na huyo pacha wangu ambaye ni Doto pamoja na sister yule. Basi tukawa tunashangaa shangaa mji pale kidogo na nini, angalia watu, klabu klabu zinapiga miziki na umeingia huku tumetokea huku. Si wengine pombe hatunywi kwa sababu tumelelewa katika mazingira ya dini dini kidogo hivi, wewe pombe pombe. Mzee anakunywa, mama naye anagusagusa, lakini ndo ile unajua malezi tena, kuna vitu vingine mzee anagusa, wewe mtoto uruhusi kugusa. Asubuhi tukiamka ile kanisani wapi, kwa tukawa tushazoea maisha kama hayo. Wakati mwingine baba yeye haendi, lakini mtoto lazima aende, yani anatulea katika mstari fulani hivi, pite vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tukawa tunatembea tembea mjini pale. By saa moja kama na nusu hivi na dakika 30 na kitu, tukaona bwana, kwa sababu mzee alisema by saa 2 inabidi tuanze kuondoka, hebu tuanze kujivuta vuta kusogelea maeneo, tuwe karibu na eneo la tukio pale, ili sio tena waanze kututafuta, itakuwa sio kitu kizuri. Basi tukajivuta Tukajiorganize, tukasogea kwa sababu tulikuwa tunatembea kwa pamoja, kwa hiyo tukaanza kurudi mpaka eneo lile. Tumefika pale, tukakuta baba yuko pale na bi mkubwa amekaa, amefungua milango ya gari, kuna vimiziki vinapigwa pigwa vya dini pale na nini, wanakula kula vitu vyao pale. Basi tumefika pale, tukaanza kuongea story story na zile tumeona nini na nini. Unajua familia ikiwa imechangamka, hela hela zipo pale, hatuna shida. Kwa familia bora of course. Basi by saa mbili mbili nadhani kasoro hiyo, mzee akatuangalia, bwana vipi, mko tayari? Mko tayari? Tunaondoka, tunaondoka. Okay, okay. Tukaingia kwenye gari, safari ikaanza mdogo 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 mdogo. Kama unavyojua ndani mle ya gari kuna vijinyama nyama vya mbuzi vile tulikuwa tumechukua kutoka kule vya kuchoma, tunatupia tupia mdomoni, stories zinaendelea na nini. Sisi tumekaa kwa nyuma huku, bi mkubwa na mzee kama kawaida wao mbele kule, piga piga stori zao, na sisi huku story story, cheka na nini, vitu kama hivyo. Tumesha enjoy mazingira ya bushi kule, kwa tunasimuliana stori za huko bushi hivi na hivi, mizunguko, unajua ile zoeana zoeana na watu wa kule, wengine wanachekesha, basi tunachekeshana. Safari ilikuwa nzuri of course. Tumeenda sasa ile njia ile kwa kweli jinsi ilivyokuwa tulikuwa hatupishani na magari mengine. Sasa sisi tukasema kwanza haikuwemo akilini kwamba kwa nini hatupishani na magari mengine, unajua kule si bushi. Kwa hiyo hatukujali sana kwa nini hatupishani na magari mengine, lakini pia wakati mwingine tulikuwa tunaona hii nyumba mbona huku hamna hata nyumba nyumba hivi, taa angalau zionekane hata kwa mbali hakuna. Sasa hiyo unakuta mtu unajiuliza mwenyewe, unajiuliza wakati mwingine mawazo yakigongana ndio unakuta mtu unaangalia unaulizana, lakini njia itakuwa porini sana huku, hamna magari, hakuna nyumba, hakuna nini. Tumepita wapi huku? Lakini mwenyeji wetu baba, kwa sababu yeye anapajua zaidi kuliko sisi na yeye ndio dereva. Anyway, tukawa hatuna comment yoyote, tunakwenda tunajiuliza maswali kama hivyo na nini, lakini ukichungulia nje unaona ni porini kweli kweli, ni porini, usiku mkubwa. Basi tumeenda nadhani kwa kama saa 7 hivi kwenda saa 8 nadhani, usiku mkubwa huo, usiku mkubwa. Tumeenda baadaye tukawa tunapatapata usingizi usingizi ile, unajua tumechoka choka tena na nini, sinzia sinzia. Baadaye tukahisi kama gari imesimama ghafla. Unajua gari inaposimama ghafla, kama ilikuwa kwenye mwendo, kuna mgongano fulani hivi, watu mkiwa kwenye gari, shangaa gari imesimama ghafla. Basi mimi nikawa kwanza kuchungulia mbele katika kioo cha mbele, kwa sababu gari inapopiga taa hivi unakuwa unaona mbele kule. Nikaona kama kuna mti umeanguka hivi umelalia barabara, lakini kama umekatwakatwa kwa mtindo wa magogo hivi, majani mengine bado mabichi bichi. Wakati huo mzee na bi mkubwa pale wanashangaa shangaa. Mimi ikabidi nimuulize mzee, vipi huu mti ina maana ndio umeanguka sasa hivi au inakuwaje? Lakini inaonekana kama umekatwa ule, una magogo yamepangwa pangwa hivi. Mzee hakunijibu kitu, akawa kama vile mtu ameduaa hivi. Bi mkubwa naye anashangaa shangaa pale huku na huku, dada naye ikabidi amuulize, jamani vipi inakuwaje sasa tutapitaje na njia yenyewe inaonekana hii hakuna nyumba, hakuna watu, hakuna nini. Kwani baba unashawahi kupita huku miaka ya nyuma au inakuwaje, labda umeelekezwa hivi? Kwa sababu hii njia mimi tangia tunaianza tu mimi roho yangu ilikuwa hainipi kabisa kwamba huku tunaweza tukatoboa salama. Kwa sababu ujue katika safari angalau njia inakuwa mnapishana na watu, magari wengine, pikipiki na nini, unajua na ikitokea la kutokea mtu anaweza akakusaidia. Basi mzee wangu wakati anaendelea kushangaa shangaa hana hili wala lile, akawa amepata wazo labda apige reverse. Sasa unajua katika gari ukiweka reverse ile kuna taa fulani zinawaka vidogodogo nyeupe kwa nyuma huku, ambayo inaweza ikamulika ukaona umbali fulani. Akaona kuna magogo tena kwa kule nyuma. Wakati huo tunaingia hayakuwepo. Basi kuanzia pale baba aliachia steering, akawa ameshika kichwa ile kama vile mtu ambaye anasikitika, kwa sababu nadhani alishagundua kwamba pale tumeshawekwa kati. Mama naye ndio hivyo amechoka, na si baada ya kuona tena magogo yale, kwa sababu sisi tulikuwa kwa nyuma huku, sisi za nyuma, ina maana tulikuwa tunayaona kwa vizuri kuliko yale ya mbele.
Basi kila mmoja pale alikuwa tunaangaliana pale kwamba hapa sasa, hapa hamna jinsi, hapa limeshatokea la kutokea, tunafanyaje? Basi hatujamaliza kushangaa, gari ile ikawa imezungukwa na watu ambao japo kulikuwa na giza, lakini vivuli vyao tukawa tunajua kabisa, unajua kama kuna mtu, hata kama kuna giza si unaona kivuli chake, taswira ile na nini. Kwa hiyo tukawa watu wengine wako mbele kule, taa zinawamulika, wengine wako pembeni na nyuma ya gari huku. Sasa yule ambaye alikuwa mbele, yeye tulikuwa tunamuona vizuri kwa sababu ya taa, akawa anamuamuru mzee azime taa za gari zile. Mzee naye kwa kuchelewa chelewa na nini, sijui ndo kuchanganyikiwa, akawa amechelewa kuzima zile. Basi yule jamaa akafyatua risasi, sikumbuki zilikuwa ni ngapi, lakini chekecha hivi, unajua mabunduki ya polisi ya SMG ile sijui nini, chekecha yale bwana, likalia lile bunduki ile imechekechwa. Kwa kweli ndugu mwandishi, hii story bwana sikupenda kusimulia kwa sababu ni mambo ambayo yananichoma sana. Ni story ambayo mwisho wake tutakuja kuangalia, lakini sio story ambayo mtu unapenda kusimulia kwa kweli. Lakini sasa ndo ameshatokea, na hivi binadamu tena kumbukumbu haziwezi kufutika. Nasimulia, lakini sipendi kusimulia. Nataka tu watu wajifunze kwa hili, na nadhani hata mimi mwenyewe katika kuongea hivi pia nitakuwa nimetoa baadhi ya ile sumu za mwilini. Unajua kukaa na kitu mwilini wakati mwingine kinakusumbua. Nitakuwa nimepunguza kitu fulani. Kwa hiyo bunduki bwana zione kwenye TV. Wanapigana wenyewe hao, si maninja manani, wanauana wenyewe kwenye TV. Unaweza kusema vitu vya kawaida, unazima TV unaweza kulala. Lakini usiombee bunduki ikawa imekulenga wewe na kugeukia wewe, amri unapewa wewe kama wewe. Si kitu kizuri kabisa cha kusimulia. Hiyo ni vile vile. Na mimi ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kusikia mlio wa bunduki unaopigwa mbele yangu. Kwa hiyo ikatokea kitu kama hicho, basi kioo cha mbele kile cha gari yetu ile Land Cruiser ikawa kimefumuka kile, kimemwagika, vinachenga chenga fulani vile, mwagika kwa ndani pakawa wazi pale. Unachungulia, unapiga piga kijicho, hamna kupiga kelele hiyo. Watu wote tunatetemeka ndani, hajulikani mkubwa yupi mdogo yupi. Basi eka eka hiyo na nini, watu walipiga piga vioo vya pembeni vile na vitako vya bunduki, vunja vunja vioo, tukaamrishwa kutoka. Sasa wale jamaa wakawa wanafungua mlango, vitasa vile vya mlango, kumbe mzee aliviloki. Kwa hiyo wakawa wanalazimisha sasa ile fungua. Basi ndo kuna huku kuna mmoja akawa amegonga kioo cha mlango wa mbele wa pembeni huo, akaingiza mkono, nadhani wazoefu wa magari wale, akawa amegusa batani ile, loki ikatoka. Wakafungua fungua milango, wakatoa wazee wale, na sisi wenyewe tukawa tumetoka nje pale. Lakini unatoka kwa mtindo wa kutambaa na tumbo kama nyoka, mabuti mabuti kichwani, pigo wapi, mabapa yale, kulikuwa na mabunduki, wengine mapanga. Ni kikosi fulani hivi wamevaa mizula, yani sura hazionekani, sema kwa sababu walikuwa na matochi katika kumulika mulika hivi, kwa sababu na wenyewe si unajua usalama lazima waangalie huku na huku. Kwa hiyo kupitisha pitisha matochi hivi, na sisi ndo naambulia kuona sura zao mbili tatu. Ni watu wa kazi kweli kweli yani. Inaonekana ile ni kikosi ambacho kipo kule polini cha kazi, yani ni watu ambao sio watu. Basi eka eka zile na nini, tukaburuza buruzwa pale, wametusachi sachi. Unajua tena watu wa kiume utundu utundu ule, japo umeambiwa unalalia tumbo, mikono nyuma, sura unaweka chini, uso unagusa chini, lakini kuna kijicho fulani unaibia hivi. Wakawa mimi nilishuhudia mwenyewe jamaa anatoa hela kwenye dashboard ya gari pale, ambao mzee alikuwa ameweka baadhi ya hela. Jamaa akazichukua, wana makoti makoti fulani wamevaa hivi, tia tia kwenye mifuko ya koti ya ndani ile, chukua chukua, toa toa baadhi ya vitu kwenye gari, iba iba, ma radio radio na nini. Wale wanaonekana ni wazoefu wa kazi kama hiyo, kwa sababu ni kitendo cha haraka. Mzigo mwingine ulikuwa kwenye begi kwa maana ya hela, kabeba ule, mizigo ya juu ile kwenye keri ya gari, nyama nyama zile na zawadi zawadi vingine vya tumetoka navyo bushi ule, wakafungua vyote, weka chini hapo. Toa toa upepo wenye matairi ya gari ile, toa tairi zote nne, toa upepo zile, Basi kuna huku kulikuwa na kiasi fulani hivi pombe pombe zile ambazo mzee alikuwa nazo, katoni kadhaa Heineken zile, kwa sababu mzee wetu anakunywa Heineken. Wakawa wamechukua zile wakakaa pembeni. Sisi tumepangwa hivi, tumepangwa kwa pamoja, wao wamekaa pembeni, na ile njia kama ninavyosema, hakuna cha gari inapita, hakuna sijui mtu anapita, usiku wenyewe mkubwa ule, hakuna hata nyumba useme labda kuna taa unaziona kwa mbali na nini, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kifupi ni kwamba hakuna msaada wowote, ndugu mwandishi, katika ile njia, hakuna msaada wowote. Yaani ni wao na sisi, wao na silaha, sisi ndo kama hivyo tena, watoto wa kishua tumesafiri mikono mitupu, bigiji zetu mfukoni. Basi huku na huku kunywa kunywa bia zile, amekula kula na nyama pale zilikuwa nyingi za kutosha, amekula kula. Basi tukaanza wale jamaa, kuna mmoja akaanzisha, nadhani ndo mkubwa wao sasa, kwamba hey, haya hapa inaonekana baba huyu hapa, mama hapa, anaongea na kanyaga, yani huyu baba na kanyaga mgongoni, mama huyu hapa, mtoto. Yeah. Sasa hapa inabidi mtawanyike hapa, mmoja kule, mmoja huku, na unatembea unatambaa kwa tumbo. Yeah. Tembea mzee mwenyewe, mzee wetu ni mkubwa sana, yani mwili wake mkubwa sana, ndugu mwandishi. Unaona kama mwili wako, yani shati lako wewe hilo havai. Kwa kifupi ni kwamba yeye ana mwili mkubwa mkubwa. Sasa imagine kwamba shati lako wewe hilo, wewe mwili wako mkubwa, afu yeye hawezi kuvaa hilo hapo, kwamba ni dogo kwake yeye. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mtu kweli, ni giant, ni mtu mtu kweli. Sasa mtu kama huyo anze tena kumwambia atembee kwa tambae kwa tumbo na utu uzima tena na nini, ilikuwa ni fujo, wazee wenyewe wana pressure wale. Basi kwa sababu ya kulazimishwa na kipigo na nini, kwa sababu ya jamaa alikuwa amevaa mabuti kama ya askari haya na machuma mbele kule, kwa hiyo anakanyaga kwenye mbavu ile mzee ile bu, unatembea buruzika kwa nguvu hivyo hivyo, unakanyaga kichwani wapi. Yani ni watu ambao walikuwa hawana huruma kwa kweli, walikuwa ni watu wabaya sana, hawana huruma. Si wenyewe tukawa tumepigwa sana, lakini hatukujua lengo lao wakati wanatuamuru tufanye kitu kama hiko, hatukujua. Basi kuna huku wakatoa amri tena yule yule mkubwa wao kwamba zoezi linalofuata ni zoezi wao, yeye alikuwa anatamka sasa ni zoezi la burudani. Hatukuelewa ni kitu gani. Basi huku na huku akanyanyuliwa dada yetu akapelekwa pembeni, yani walifanya kama kumvuta, kwa sababu wale kitu ambacho walikuwa wanajihami ni kwamba tusizione sura zao. Ila sasa kwa sababu ya usiku ule kupigana pigana nao matochi, mwingine anamulika mulika pembeni na nini, tulikuwa tunaambulia kidogo kidogo, unaona mtu humjui, lakini anaona kisura unakiona japo humjui, na ni usiku sana. Basi wakawa wamemburuza dada, wakamweka pembeni, wakamtoa mzee wetu, wakamwambia sasa wewe unatakiwa umuoe huyu. Akasema sasa wewe mzee inabidi wewe umuoe huyu. Sasa mzee anashangaa, nimuoe huyu mtoto wangu, binti yangu wa kumzaa. Basi yule huyo bwana huyo katili huyo jamaa huyo likasema hapa ni kitendo cha kuingiliana kimwili, ndio maana kuoa, sisi tunaita kuoa. Kwa hiyo huyu inabidi uingilie kimwili, haijalishi ni nani wala nani, cha msingi wewe ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Kama ni nani sisi hatujui kama nyewe ni kina nani. Kwa hiyo inabidi muanze mara moja. Basi mzee yule hajashangaa, hajakaa sawa, jamaa likamkanyaga kifuani ile, mzee akaanguka na mwili wake ule. Basi wote tukashtuka kwamba bwana, inakuwaje mzee yuko salama kweli yule? Kuna huku hajakaa sawa, akakanyaga kwenye mbavu ile, jamaa alivuta shati ile akawa amechana, dada anatetemeka. Kwa hiyo sasa purukushani zile, ujue mzee wetu naye ni mtata, mzee mtata, unajua Wachaga ameshazoea kushika shika mali, afu itoshe alikuwa ameshakunywa pombe. Kwa hiyo pombe ikawa kama imeongeza ongeza utata fulani hivi, akawa kama anabisha, lakini ndio hivyo jinsi anavyobisha ile, kabla hajaongea anapigwa na nini. Wakati huo mama analia, anashindwa kushauri kitu kwa sababu naye vile vile alikuwa anapigwa naye. Yani pale ni kwamba hakuna heshima yoyote iliyokuwa inaendelea pale. Kwa Kwa baba analeta utata, anapigwa, mama naye anapigwa, sisi wenyewe tumekaa tumeduaa, tueleweki pale. Basi mwisho wa siku, baada ya kipigo kile, baba akawa amelegea, pigwa sana, kanyagwa kwenye mbavu na nini. Mama akawa anasema bwana, watakuua bwana wewe mzee na nini, angalia cha kufanya hapo wasije wakakuua. Akawa kama anaongea maneno fulani ya kuhurumia, kutuhurumia sisi watoto na nini. Basi mzee wetu akawa amelegea pale, fanya kile kitendo na dada yetu ambaye kwake ni binti yake. Sasa unajua vitendo kama hivi ni hisia, ndugu mwandishi. Ni hisia, kwa hiyo huwezi ukaanza tu kufanya ile wakati hisia hazijapanda na nini, afu ni kitu cha kushtukiza mwanao kumzaa na nini vile, huwezi kuwa na hisia. Kwa kitendo cha yeye kutokuwa na hisia kwa wao ikawa ni kama advantage ya kuzidi kumpiga zaidi, yani kwa mzee alipata kipigo. Wakati mwingine sasa wanamulika huku kwenye uke wa dada yetu waone kama imeingia ile au vipi, wakimulika wanakuta bado, wanampiga sana. Basi huku na huku mzee na yeye unajua tena na kipigo na nini, akawa ndo ameingiza ume wake kule kwenye uke wa dada yetu. Na bonge lile, basi kiangalia dada yetu mwembamba, kama limemfukia fulani, limemfinya hivi, dada kulia anashindwa, yani tabu tupu, mama analia, si wenyewe wote tunalia na nini. Basi kitendo kile kikawa kinaendelea pale, inaendelea. Wakati huo sasa, baada ya wao kujiridhisha kwamba mzee mbegu zake za kiume zimesha toka toka pale kwa sister, wakajua tayari zoezi ile ikabidi walihamishe sasa. Likaja kwa kulwa wangu mimi, amini doto wangu, kwamba muingilie mama yetu mzazi. Kwamba wakati wale baba na dada yetu wanaendelea kule, na sisi huku pia liendelee zoezi kama hilo hilo. Kwa wakawa wanaambiwa sasa yule doto kwamba unaona wale wanachokifanya, sasa na wewe inabidi ufanye na huyu kama vile vile. Unaibisha hapa, maana yake kichwa hiki tunangoa kinabaki hapa. Doto ananiangalia, afu mimi mwenyewe kumwangalia nashindwa, maana yake ni aibu, unajua tena bi mkubwa, aibu kubwa sana kitu kama hiki. Basi kama kawaida yao, unabisha kinaanza kipigo pale. Doto yule kwa sababu naye ni mwoga mwoga, unajua udogo, tulikuwa wadogo wadogo kipindi hiko, kwa sababu tulikuwa, nakumbuka tulikuwa form 3, ya kidato cha tatu. Tulikuwa na miaka 16. Tulikuwa kidato cha tatu form 3, kwa hiyo umri wetu ulikuwa bado ya kishule shule ule na nini. Kumbuka ilikuwa kama mwaka 2014 hivi, yes. Kwa hiyo umri wa kishule shule, yeye walikanyaga kanyaga na mabuti kidogo kifuani, basi akawa amelegea. Bi mkubwa naye ndo unajua pressure wazee hawa, ameanguka tu kama gogo huko. Basi dogo akaenda akaingia pale kwa bi mkubwa, kitendo ambacho mimi nakishuhudia, ndugu mwandishi. Hii habari bwana naitoa, lakini ndio hivyo, kwa sababu nimeshaamua kufanya hivi na familia imekubali, basi tunaelezea, lakini ni kwa majonzi makubwa sana, ndugu mwandishi. Na hii Mkoi TV nadhani ni kituo ambacho nakiona mbali sana. Nilikuwa sitegemei kama nitakuja kuiongea hii, kwa sababu ni vituo vingi nimeona mwenendo wao na nini unavyokwenda, nikaona ngoja niitolee huku, kwa sababu ni kituo ambacho wengi naona wanatolea huku, ni sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo ndugu mwandishi, zoezi likawa linaenda kule, baba na mtoto huku, mama na mtoto, imetoka kule ikawa zamu yangu tena kwa mama yule Doto mdogo wangu akawa amehamia kwa dada kule, baba naye akawa ametolewa kule, amekuja huku kwa mama, anaambiwa haya mzee umetoka kule, ingia tena huku kwa baba. Akaenda tena kwa bi mkubwa kule, mimi nitoka kwa bi mkubwa nikaenda kwa dada. Yaani ilikuwa ni mzunguko usiku huo, kwa kweli ulikuwa ni usiku mmoja mrefu sana, ndugu mwandishi. Basi tumeenda, mimi nakumbuka nilienda kwa dada kama mara tatu hivi, na mdogo wangu mara tatu, kwa bi mkubwa mama yetu kule nadhani mara mbili, na hali yake ikawa dhaifu, ile hali afya zao wale wazee, pressure na nini, mili yao mikubwa. Kwa hiyo kama amezimia hivi, akawa amezimia wote wawili.
Basi baada ya hapo nakumbuka kuna zile kamba tulikuwa tumefungia mizigo mizigo kwenye keria kule, na mama naye alikuwa na mitandio yake miwili mitatu. Kwa hiyo wakawa wametukusanya kusanya pale. Nakumbuka mimi, Doto pamoja na bi mkubwa tukawa tumefungwa mikono wote kwa pamoja kama kikundi hivi. Tukawa tumefungwa kama kikundi hivi, na baba na dada nao wamefungwa nao kwa pembeni mikono. Kwa hiyo sasa ina maana hapo tumefungwa mikono, tumekalishwa sasa. Tumepeana migongo, yani mikono ile ndio imefungwa. Mkao huu nadhani unaweza ukapata hiyo picha kwamba umekalishwa, umenyoshwa miguu, mikono umeweka kwa nyuma, kwa hiyo wewe nyuma yako naye amekupa mgongo, mikono yake kwa nyuma, mtindo huo yani. Na ilikuwa ni usiku mkubwa sana. Nakumbuka kuna ile wanasema jogoo la kwanza. Jogoo la kwanza by saa 9 kwenda saa 10 huko, kwa kule wao wanaita jogoo la kwanza huko mikoani mikoani huko, fuga fuga kuku wale. Mida kama hiyo wale ndio wanaturuhusu sasa kwamba wao wanaondoka. Tulikuwa tunawaona of course wanatokomea polini huko na nini, wakatokomea. Sisi tukawa tumebaki pale, wazee wetu wako hoi zaidi, kwa sababu si vijana angalau tuko na nguvu nguvu kidogo, japo tumepigwa sana. Wazee wetu nao wamepigwa kanyagwa kanyagwa sana. Mzee wetu alikuwa mtata, basi ndio amepigwa zaidi kuliko hata mtu yeyote pale. Dada, mama na wako hoi, yani fujo. Basi naona ilikuwa kama mida fulani wanasema kama kupambazuka kupambazuka hivi 11 kwenda 12 ile, yani kumeshaanza kuwa na nuru fulani hivi, jua bado halijatoka, lakini kuna ile nuru fulani ya alfajiri ile kwamba unaanza kuonaona miti ukijani wake ule na nini, kitu unaweza ukakitambua. Basi kwa mbali tukawa tumeona kuna gari moja kama hii yetu Land Cruiser Mkonga kama tuliokuwa nayo hii inakuja kwa mbali hivi. Tukasema msaada huu unakuja. Lakini ndo tushachanganyikiwa tena, nafanyaje msaada ule? Basi ile gari ikasogea sogea, lakini sasa nilivyokuwa naiona ile gari, kwa sababu wazee tayari walikuwa nguvu zimekwisha, mdogo wangu ule Doto naye ndo hivyo tena. Yani kwa kifupi mimi na dada ndo kidogo tulikuwa tuna ile afadhali ya kusema labda tuna nguvu kidogo, uwezo hata kuongea. Ile gari ikawa inakuja, lakini ujio wake kama ina wanagushi hivi kidogo, imepunguza mwendo, wanakuja kwa kujihami jihami hivi na nini. Basi mimi ikabidi nipige kelele, piga kelele pale kuomba msaada. Dadangu naye akaongeza kelele nyingine pale, ikaonekana kweli ni watu ambao tunahitaji msaada. Ile gari ikasogea sogea ikafika mpaka maeneo ya pale, na ilikuwa na namba za SU zile, nadhani namba za kiserikali zile SU, gari za halmashauri hizi serikalini wanajua huko. Ikawa imesimama pale, wakatoka wanaume watatu nakumbuka, dereva akiwemo mmojawapo na wamama fulani wawili wakawa wametoka majasiri majasiri hivi, wakasogelea pale japo kwa tabu tabu ile, wamesogelea pale na nini, wanaangalia huku na huku, kwa sababu ni polini sana ndugu mwandishi, alafu bado hakuja kucha vizuri. Kwa hiyo nao wakawa bado wana ile hali fulani ya labda inaweza katokea kitu kingine kibaya. Basi tukaelezea, jamani, njooni mtusaidie, tumetekwa hapa, tumefungwa, tumeibiwa kila kitu, na tulikuwa uchi kwa sababu hata nguo zetu nazo walichukua, tuseme walichukua kila kitu. Tukawa tuko uchi kama tulivyozaliwa, tuangaliane usoni na nini, wao nao kwa aibu. Basi walichokifanya wale wa mama kwanza ni kwamba wao kuna mmoja alirudi kwenye gari akawa amekuja na pande mbili za kanga nakumbuka. Basi akawa amemstiri bi mkubwa kama kumfunika hivi, kwa sababu alikuwa ameflat hivi amelala, yani hajielewi, anaemea juu juu. Anaemea juu juu, lakini sasa kwa jinsi alivyokuwa amejiachia, mazingira yale ya kuingiliwa kimwili na mwanaume, unajua mwanamke anapokuwa amejiachia unayaona yale maji maji mambegu ya kiume yale na nini. Kwa hiyo ilikuwa sio kitu cha kuuliza.
Kitendo cha aibu. Basi wakafika wakamfunika bi mkubwa pale, dada naye wakafunikwa pale na nini. Baadaye huku na huku hapo sasa tumeshafunguliwa na zile kamba. Wanaume wale, sisi wadogo wadogo angalau, kwa sababu wale wanaonekana walikuwa, kuna mmoja alisema kwamba yani baadaye ilionekana wanakwenda semina, kuna semina fulani walikuwa wanakwenda Dodoma kule ya kiserikali. Sasa inaonekana wangeweza labda kukaa siku mbili tatu ngapi, ndio maana wakawa na mizigo mizigo ile ya nguo za akiba za kubadilisha wanapokuwa kule na nini. Kwa hiyo wakawa wametutolea kwa ajili ya kujistiri vishati shati pale vile vitatu, japo makubwa, lakini ndio hivyo tena, huwezi kukataa kwa sababu unastiriwa. Shida ikawa kwa mzee sasa, umbo lile, mwili ule, nani ana nguo ya kumtosha mzee? Ilikuwa fujo, ikabidi tena wanawake wale wasaidie saidiane, zikapatikana kanga mbili zikafungwa pamoja, fungwa pamoja pale, ndo akaenda wakamstiri mzee wetu pale, naye yuko hoi hoi. Kumbeba nako kazi tena, kumuingiza kwenye gari ile hiyo ya halmashauri, tukashirikiana pale na wale wengine walikuwa kwenye gari mle, tukamuingiza mzee nyuma kule na bi mkubwa, gari ile ikageuza pale na nini. Kwa hiyo gari yetu tukawa imebaki pale, tukawa wameturudisha sasa. Ni mwendo kama lisali moja na kama dakika 30 hivi, kama saa 1:30 tuseme, mpaka kufika mjini kutoka pale. Sasa kwa sababu ilikuwa ni issue ambayo ni ya kutusaidia na ni kesi na nini, basi wakajitolea wakaturudisha kule mpaka kituo cha polisi. Fika pale mimi ndo nilikuwa na nguvu kidogo angalau ya kujieleza, tukaandika andika maelezo pale na nini, nikaongea nilichokiona kilichotokea pale. Kwa hiyo sasa nakumbuka ni kituo kikubwa kile cha polisi Central Tabora mjini. Kwa wale ambao wanafahamu mkoa wa Tabora, kituo hakiko mbali sana na hospitali ya Kitete, sio mbali sana, ni kituo kikubwa cha mkoa pale. Kwa hiyo tukawa tumefika pale, tumehojiwa na nini, nikaongea kilichotokea, mzee yuko hoi. Baada ya pale tukapewa PF3 wanaita ile kwa ajili ya kwenda kufanya check up hospitali. Wazee wale nakumbuka wamepokelewa hospitali kuu ya mkoa Tabora Kitete ile, wakiwa madripu pale. Sisi angalau kidogo afya zetu zilikuwa na nafuu huku na huku, tukashirikiana na baadhi ya maaskari ambao walikuwepo pale kwa ajili gari yetu na yenyewe iende ikachukuliwe kule polini. Basi tukawapa ushirikiano, gari ikaenda ikavutwa ile ikaletwa mjini pale na nini. Nakumbuka tukawa tumepewa hifadhi pale. Baada ya siku mbili tatu wazee wakawa wamerecover vizuri. Mzee wetu akawa ameulizwa vipi, ilikuwaje mpaka ukapita njia ile wakati ile njia ni hatari sana na nini. Basi mzee naye akawa amejieleza eleza pale. Unajua wazee wa mjini mjini wajanja wajanja, pita pita kwenye beli ya nyingine kwa ujanja ujanja na nini, ongea ongea na askari, wanajua walivyoongea wao wenyewe. Akapita akaruhusiwa. Basi kaonekana alienda kiujanja ujanja, akawa analaumiana pale na mkuu wa kituo, sijui ndo CD sijui nani yule mkuu wa kituo cha mkoa ile Central. Wakamlaumu pale na nini, hizi beria tunafanya kwa ajili yenu, sio kwa ajili yetu. Unaona aliyokupata sasa, sisi sio wapumbavu na nini, mpaka tunaika beria njia ile tunaijua. Vitu vingine mwe mnauliza na nini, kwa kwenye kusemezana namna hiyo. Basi unajua ukishakuwa na makosa tena huwezi kuwa na kauli ya kijasiri. Kwa hiyo baada ya hapo mzee akasema, hii ishakuwa hivi, sitaki kuendelea na kesi kwa sababu watu wenyewe hatuwajui mpaka waje wapatikane, tunaweza tukatumia hata gharama na nini. Kilichotokea kimetokea. Gari hii inahitaji matengenezo na mimi siwezi tena kutengeneza gari, kwanza nishaibiwa pesa zote. Kwa hiyo msaada ambao mzee mwenyewe alikuwa anaona ni wanafuu, kwa sababu kuna namba za watu ambao walikuwa wanawafahamu, simu sio waliiba zote na kila kitu. Kwa hiyo kuna wafanyabiashara wenzie ambao kwa Dar es Salaam huku baadhi yao namba akawa anazifahamu anazikumbuka, akawapigia kupitia simu ya afande yule mkuu wa polisi pale.
Akaelezea kilichotokea, akatumiwa, nadhani nakumbuka ilikuwa milioni 2 kutoka kwenye biashara zake, akamtumia pesa ile, ndio ikasaidia saidia kufanya shopping mbili tatu na kujirudisha angalau kwenye hali ya kutamanika kidogo. Ikabidi sasa tupande basi kutoka kule kuja huku. Ndugu mwandishi, japo tulikuwa tunasafiri kwenye basi, lakini tulikuwa tunasafiri kama watu ambao hatujuani kwa kweli. Hali ilikuwa ni mbaya, hatuangaliani usoni, kitendo cha aibu, mtoto kumwingilia mama, mama kuingiliwa na watoto, dada na baba na nini, yaani tulikuwa hatuangaliani usoni. Na bahati nzuri hata siti zetu zilikuwa sio za karibu karibu, ilitusaidia. Basi tukawa tumesafiri, tumefika huku Dar, kaenda mpaka nyumbani. Sisi tulikuwa tunakaa maeneo ya Salasala kule. Fika kule tumekaa kaa kidogo. Lakini siku moja mimi katika pita pita yangu makoridoni ndani mle nikasikia baba na mama wanalaumiana ndani kwamba bwana wewe, hichi kilichotokea tumeua watoto na nini na nini. Lakini mzee akawa kama anamtuliza, bwana, sio muda wa kulaumiana, kilichotokea kimetokea na haikuwa dhamira yetu na nini, wewe si unaona kama tumetekwa. Sasa mimi nikawa nimetulia kidogo, mbona kama wazee wanagombana hawa nini, afu anasema kuua watoto vipi? Ile kauli ya mama sikuielewa vizuri, lakini sikutaka kumuuliza kwa sababu wao walikuwa wanaamini kwamba ndani ni wako wao tu, hakuna mtu mwingine. Sasa ile kauli kwa kweli ikawa inanichanganya akili, kuua watoto kivipi? Nikasema nishaisikia, nimesikia, sijui sijui. Basi kwa hiyo nikajipa moyo tu kwamba sijui sijui, lakini nimesikia. Basi tumeendaenda siku mbili tatu ngapi, mzee akawa amesema jamani, kilichotokea kule kila mtu afe nacho moyoni, kwa sababu ni kitu ambacho hakielezeki, hakisimuliki, huwezi kumsimulia hata ndugu yako wa damu, ni aibu mwanzo mwisho. Kwa hiyo ya kule ya kule tuyaache kule, huku tuanze maisha mapya, tufungue kurasa mpya na nini. Ushauri wa namna hiyo akawa ametoa. Kwa hiyo siku zilivyokuwa zinakwenda, kumbe mama ile kitu ilikuwa bado anayo moyoni, ikawa bado inamchoma sana. Ikawa bado inamchoma. Basi wakati mwingine shule haendi, kama nilivyosema kwamba alikuwa ni mwalimu, haendi, kuumwa haumwi, yupo tu nyumbani, unamuuliza anakuwa mkali, haeleweki, mkali mkali na nini. Tukaona anyway, itaenda inaisha tu taratibu hivyo hivyo, Mungu atamsaidia. Bwana we, siku moja nakumbuka natoka shule na karibia maeneo ya nyumbani pale, nikaona kama hapaeleweki, watu wanapishana pishana na nini, vilio vilio. Nikabahatika kumwona dadangu anatoka ndani anaingia, anatoka anaingia. Mara kuna watu wengine wanapepewa pepewa pale. Nikasema nini tena? Yaani tumetoka kwenye janga tunaingia tena kwenye majanga. Hivi nisimame. Nguvu zikaniisha pale. Kuna huku akatoka rafiki yangu ambaye ni jirani yetu pale. Yeye kidogo ananizidi makamu, ni mkubwa mkubwa. Akaja akanishika mkono, kuna nyumba moja hivi ambayo haijaisha maeneo hayo, huwa tunakaa kaa vijana tunapiga piga story pale. Basi akanipeleka maeneo hayo. Ikabidi anieleze tu, bwana, pale imetokea hii na hii, bi mkubwa ndio hivyo tena na nini, kwa hiyo hali ndio hiyo. Nikapata nguvu ya ghafla, ikabidi niende. Nikaingia pale nyumbani, dada elewi, kaja kanikumbatia, mama mama, lakini yeye akanajua labda sijui, lakini kuna mtu ashaniambia, nikawa najua. Najua tena watoto wa kiume roho ngumu na nini, tukisema tulie wote tupoteze fahamu, hakuna atakayeweza kusaidia mwingine. Wakati huo baba kumbe pressure imepanda, amekimbizwa hospitali. Kimbizwa hospitali, kuna kiji hospitali kimoja maeneo ya Mbezi huku, na kihifadhi jina kwa sababu ya issue yenyewe hii jinsi ilivyokaa na nini, lakini hospitali ya kulipia. Wameenda wamechekicheki kule, pressure imepanda, imefika kwenye level ambayo wao kama hospitali ndogo hawawezi, wakampa rufaa aende hospitali ya rufaa Mwananyamala.
Kimbizwa Mwananyamala kule, nadhani hata kuchekiwa hajachekiwa huku na huku, naye akawa amekata moto. Kwa hiyo wakati tunaangalia angalia ustaarabu wa nyumbani hapa inakuwaje, watu wengine tena wanakuja walikuwa wamemsindikiza bi mkubwa kule, akiwepo mama yetu, I mean mama yetu mkubwa ambaye ni dada yake na mama yetu mzazi. Wamekuja wametoka kule na wenyewe wameshuka kwenye gari, mikono kichwani, nao wanalia. Vipi tena hapa inakuwaje? Tulikuwa tumechanganyikiwa. Doto siku hiyo nakumbuka alikuwa hajaenda shule, alikuwa na matatizo yake na ya afya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeenda shule, dada yupo, dada yetu alikuwa anasoma chuo kimoja ustawi wa jamii maeneo ya Kijitonyama huku, soma soma kile chuo na nini. Kwa hiyo alikuwa ni mkubwa kidogo kwetu sisi. Sisi ndio tulikuwa tunasoma soma level hiyo ya sekondari ya kidato cha tatu.
Na dadako yupi yule ambaye mlipata wote tukio kule?
Ni dada ambaye tulipata tukio wote, yeye alikuwa ni mkubwa kwetu kwa sababu yeye alikuwa chuo tayari anasoma chuo cha ustawi wa jamii, sisi tulikuwa bado tunasoma soma sekondari na nini. Kwa hiyo alikuwa ni dada yetu mkubwa, tunaheshimiana na vitu kama hivyo. Yeye akawa yupo. Kwa hiyo mimi ndo siku hiyo nikawa nimekwenda shule, Doto hajaenda. Kwa hiyo ina maana naye alishiriki katika zile heka heka za marehemu hao wazee wetu hivyo. Sasa pale ikawa shida nyingine sasa kwamba hapa tuna msiba nyumbani, tuna msiba hospitali. Basi huku na huku wakaja, ikaja nakumbuka kuna sijui ni mjumbe au ni kiongozi gani alipiga simu polisi, ikaja pale gari, kuja gari pale kwa ajili ya kumchukua, wakakagua kagua eneo lile ambalo kwa sababu hakufia katika nyumba kubwa, alifia katika sehemu ambayo mfanyakazi wa mifugo ile ana kistoo chake anawekaweka vitu vyake, madawa madawa ya mifugo yale, kuosheoshea mifugo kwa ajili ya tuseme ni sumu ya kuulia wadudu wanaoshambulia mifugo, kupe hawa, viroboto na nini, vitu kama hivyo, wanajua wanavyochanganya wao wenyewe. Kwa hiyo mwili wake ulikutwa kule mama. Sasa kuna makopo makopo yale jinsi alivyokaa, akaona huyu atakuwa amekunywa sumu huyu. Kwa hiyo story ya namna hiyo nadhani ndio ikaonekana waje polisi kwa ajili ya ushahidi na nini, akawa wamekuja pale na gari yao, wakaangalia angalia na baadhi ya vikopokopo wakawa wamevichukua, wamevaa gloves mikononi, wamechukua vikopokopo wakatia kwenye mifuko, wakachukua na mwili ule wakaondoka nao kwenye gari na nini, na baadhi ya watu tukawa tumepakizwa kwenye gari ikiwemo mimi, mama mkubwa huyo ambaye ni dada yake na baba, na baadhi ya majirani pale, wakawa tumepakizwa kwenye gari. Mwili umepelekwa kwa hospitali ya Mwananyamala pale kwa ajili ya check up na nini. Basi tukawa tumepoteza wazazi wetu. Baadaye iligundulika mama ni alikunywa sumu hiyo ya nani ya mifugo mifugo hiyo na nini. Kwa hiyo ndugu mwandishi, tukawa tumepoteza wazazi kwa mtindo huo. Sasa issue ya mazishi nayo ikawa of course ilikuwa inasumbua sana, kwa sababu mama yeye watu wa bara huku hawanaga kuchagua chagua zikwe wapi sio zikwe wapi. Yeye tukaamua tu familia ikakaa ndugu kwamba azikwe tu hapa hapa mama, kwa hiyo akawa amezikwa kwenye makaburi ya Kinondoni pale. Kwa ambao wanafahamu makaburi yale, kaburi kama la tatu kutoka kwenye kaburi la marehemu Kanumba ni kaburi la mama yetu. Kwa achana na makaburi haya wanaoita, kwa sababu kuna makaburi ya sehemu mbili, kuna haya huku FM, achana na haya huku sasa kule alikozikwa marehemu Kanumba kule. Nakumbuka ni kaburi kama la tatu hivi, huwa tunakwenda kule kupalilia palilia kaburi lile, ndo amezikwa mama yetu pale. Baba Unajua tena mila za Wachaga wa kaskazini kule, wao walifosifosi wakachanga changa hela na nini aende akazikwe kule. Basi mwili wake tukawa tumesafiri tena tumekwenda, marehemu baba akawa amezikwa kule Moshi. Baadaye tumemaliza msiba kule, tumerudi huku. Kwa hiyo tukawa tunaishi sasa kama wakiwa, mimi kama Kulwa Doto mdogo wangu na dada yetu yule wa chuo, tukawa tunaishi pale, ndugu ndugu anakuja kutusaidia mawazo, kutupoza poza vitu kama hivyo na nini, kutufariji fariji, siku zinakwenda. Basi baada ya kama miezi mitatu hivi, na hata kabla ya hapo dada yetu akawa anaonekana kama naye hayuko sawa hivi, anaumwaumwa, anatapika tapika, wakati mwingine kula hali na nini, ukimuuliza vipi anaficha, twende hospitali hataki, chuo kwenyewe anaenda haendi, yani haeleweki eleweki. Basi siku moja mama mkubwa akawa ametumia uwezo wake mwenyewe anavyotumia wanawake tena, unajua, akafosifosi kwenda kumpima kule, ikagundulika kwamba dada yetu ni mjamzito na ujauzito wake of course hakutuambia, lakini ndio ishapimwa tena imegundulika kwa force ya mama yetu mkubwa na nini. Basi akabanwa banwa pale, ikabidi amueleze mama mkubwa kwamba sikuweza, nilikuwa nahisi kama nina mimba mjamzito, lakini sasa kutokana na situation ilivyokuwa, mimi sikuwahi kutembea na mwanaume yoyote kabla ya tukio lile ambalo lilitupata wakati ule la kuvamiwa lile. Sikuwahi kutembea na mwanaume yoyote. Kwa hiyo sasa akawa anasema kwamba nikawa nahisi sasa kwamba tukio lile ambalo tulikuwa tunaingiliana kwa force ya wale mabwana wale waliotuvamia, lile ndio itakuwa limesababisha mimba, kwa sababu nakumbuka baba wakati ananiingilia ndio ilikuwa mwanaume wa kwanza kuniingilia mimi kama mtoto wa kike. Yani kuingiliwa kwangu mimi kwa mara ya kwanza ni baba mzazi katika wakati ule. Sasa ni kitendo cha aibu sana kiasi kwamba hata kumwambia mtu nina mimba nikawa naona kama haiwezekani, haiwezekani. Alafu pia kitu kingine ambacho kilikuwa kinanipa wakati mgumu wakati ule ambao kama unakumbuka nilipita koridoni nikasikia wazee wanagombana. Baadaye katika hali ya kawaida tu ikaonekana kwamba kumbe mama alishawahi kumwambia mama mkubwa kwamba wao wameathirika, japo hawakusema kwamba aliyeleta ni mzee ndani au ni mama, lakini hiyo story kumbe mama yetu mkubwa alikuwa anayo. Sasa yeye akawa ameongea na dada yetu kwa wakati huo, sisi tukawa kama tunaachwa achwa hivi tunafichwa fichwa, lakini baadaye ikaja ikajulikana tu kwamba wale wazee walikuwa wameathirika, na ndio maana ile story ilitokea vile kwamba mama akawa na complain, lakini pia alimwachia maagizo mama yetu mkubwa kwamba nadhani alijua kama atajua kwamba baada ya miezi mitatu akatupime HIV. Kitu ambacho nadhani ilikuwa bado haijatimia hiyo miezi mitatu ndio likawa limetokea hilo. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nadhani mama naye katika kifo chake kitu kilichochangia zaidi, kwa sababu yeye tayari alishajua kwamba yeye ni mwathirika wa HIV kwa maana ya ukimwi pamoja na baba. Sasa na ule mwingiliano, msuguano wa nguvu, akawa anajua sisi lazima tutakuwa tuko salama. Kwa hiyo sasa unajua tena wazazi huruma na nini, akaona hawa tushawaambukiza, kwa maana hiyo ni watoto, bora si watu wazima, tumeshakuwa na tumeona mengi na nini, watoto hawa tumewaambukiza ukimwi, wataishi maisha gani? Nadhani hiyo ndio ilikuwa inamuumiza zaidi, na aibu ile na nini, kwamba wamepataje ukimwi hiyo, wameambukizana katika njia gani na nini, ilikuwa inamtesa sana bi mkubwa wetu. Nadhani ndo akaamua kujiondoa, na ndio maana aliacha maagizo kwa dada yake ambaye ni mama yetu mkubwa kwamba baada ya miezi mitatu apimwe hawa afya zao na nini, utawaambia hali itakavyokuwa, ukapime na hivi na hivyo na nini. Na kweli kwa wakati huo wa ujauzito sasa dada yetu bi mkubwa I mean mama yetu mkubwa akawa ametushauri na sisi tukapime HIV kwa sababu alituambia kwamba wazee wenu sawa wamekufa kwa pressure, lakini pia walikuwa na tatizo hili. Na mimi ndo nikavuta kumbukumbu sasa kwamba ndio maana walikuwa wanagombana, tumeua watoto na nini na nini. Nikawa akili imefunguka kwamba wazee hawakuwahi kutuambia kama wana hiyo tatizo na nini, sijui kwa nini, lakini anyway ndio ishatokea tena. Kwa hiyo of course tulipima tukagundulika sisi wote tuko salama, uwezo wa Mungu, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah tuko salama. Dada yetu nao yuko safi, na baada ya miezi 9 alijifungua salama naye mtoto wa kike. Lakini sasa hata hivyo so likaja lingine sasa, mtoto kazaliwa wa kike. Yeah, ndugu mwandishi, hapo sasa mtoto huyu ni nani sasa? Kwetu sisi ni mtoto wetu, ni mjomba, ni mdogo wetu, kwa sababu kama ni baba ndo alipandikiza pale, ina maana huyu ni mtoto wetu kwa sisi hapa wa kiume, kwa sababu si mtoto wa baba, maana yake ni mdogo wetu. Lakini kwa upande wa dada, yeye inakuwaje tena so hili? Na kama yeye labda sisi ndo mbegu zetu zilienda kwa dada kule, manake huyu ni mtoto wetu, lakini anazaliwa na dada yetu tena ambaye yani nashindwa hata kuelewa mtoto tufanyeje. Mtoto yupo na ni wa kike anasoma soma. Dada yetu naye yupo, lakini siwezi kumtaja kwa sababu naye ameshakuwa maarufu maarufu kidogo hapa mjini, na yule mtoto tena siwezi kumtaja kwa sababu ana mwelekeo fulani mzuri. Kwa hiyo ndugu mwandishi, ndio hivyo, imekuwa utata kwa huyo mtoto, lakini kwa sababu ni damu tunafanana fanana, tupo tunamlea pale, ingawa tujui tumwiteje, lakini ndio hivyo, tunaangaliana usoni, tunajua kilichotokea. Yupo na kwa kumwenzi mama marehemu ilibidi tumuite huyu mtoto jina la marehemu mama yetu, silitaji, lakini ndio wanalotumia mpaka sasa hivi. Na of course story ile yeye kama yeye haijui kwa sababu bado na umri wake, tukaona tutampandikizia mzigo mzito, lakini atakuja kuijua madam si tupo tunaomba uzima, atakuja kujua. Na dada yetu naye hakuwahi tena kufanya mahusiano na mtu mwingine yoyote, kwa hiyo ndo huyo huyo mtoto wake wa kwanza ambaye hakuna mwingine ambaye amemzaa. Na kwa hiyo ndugu mwandishi, ndo hivyo, mtoto tumeamua kumuita jina la bibi yake kwa maana ya mama yetu mzazi. Na maisha mengine sisi hatukubahatika kupata elimu ya zaidi ya form 4 kwa sababu baada ya hapo hata akili zetu hazikuwa zimetulia, tukawa tuna feli feli shule na nini. Aliyebahatika kusoma ndo huyo tu dada yetu ambaye naye mambo yale alimkuta tayari amesha advance, yuko chuo, kwa hiyo akamalizia tu chuo na nini. Sasa hivi ana shughuli zake za kiserikali, ameajiriwa katika moja ya mikoa nchini hapa, yuko kwenye wilaya moja ya halmashauri. Hana mahusiano kutokana na maelezo yake, kwa sababu nadhani naye kuna vitu bado vinamuumiza katika akili yake. Na sisi hapa kwa sababu tukio lile lilitokea wakati bado umri haujakaa sawasawa ule wa kuweza kuwaza mbali, basi tulinunua magari mawili haya ya abiria kwa maana ya daladala. Tulinunua magari mawili, moja mimi ndo naendesha, tuko barabarani linakwenda Mwananyamala kwenda mpaka Kariakoo huko, mimi ndo dereva na ni mali yetu. Hiyo nyingine tumewapa watu wanaendesha kwa wanaleta hesabu pale. Mdogo wangu Doto yule yeye ana tundu tundu kidogo mambo ya umeme umeme haya, amesomea fani ya umeme, kwa hiyo anaendelea na shughuli zake za umeme. Kwa hiyo miradi inatusaidia hapa nyumbani kama hivyo, na dada yetu naye akipata vijisenti viwili vitatu anarusharusha kwenye familia hapa na nini. Na mwanaye yule tuko naye anaishi hapa nyumbani anasoma. Of course tulishapanga tumuite uncle kwa sababu ya kuficha ficha baadhi ya vitu vilivyotokea, kujifariji, na tunavyomuita jina la mama tunajifariji, lakini yeye tunamuita uncle kama uncle kwa sababu ni mtoto wa dada yetu. Zaidi ya hapo ndugu mwandishi, nishukuru Mkoi TV Kwa uwepo wake katika jamii na mkurugenzi wake Bwana Livingstone Mkoi. Stori hii ni ya kweli, nashukuru nimeitoa na mimi nimepona moyo kwa sababu nimetua mzigo fulani. Na ndugu watazamaji wa Mkoi TV, mlioyasikia ndio hayo, ni ya ukweli. Mimi nipo, siwezi kujitaja jina kwa sababu ya mambo ya kijamii tena na nini, kukwepa ni story ya aibu na hivi na vile, lakini nipo. Waliojifunza ndo kama hivyo, wameshajifunza, nashukuru. Muendelee kuangalia TV ya Mkoi kwa sababu mtajifunza mambo mengi ya kijamii, elimu na nini. Shukrani ndugu watazamaji, asanteni.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.